Maziko ya baadhi ya wanafunzi 15 kutoka shule ya wasichana ya Utumishi yamefanyika Jumamosi hii katika maeneo tofauti tofauti nchini, huku familia ya Faith Koskei, mama aliyefariki katika ajali ya barabarani akielekea shuleni humo mkasa ulipokuwa umetokea, pia ikimzika katika ibada ambayo ilihudhuriwa na mumewe ambaye bado anapokea matibabu hospitalini.
Mhariri wetu Bridget Ngana anaeleza.
Kijiji cha Mogon, kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, ndipo familia ya mwenda zake Faith Koskei ilijumuika kwa maziko yake.
Kamobo, wekeni mkeni juu mkienda.
Faith alifariki kwa ajali ya barabarani wiki 2 zilizopita alipokuwa na mumewe akiwa njiani kumwona mwanao Patience Koskei, mwanafunzi katika shule ya wasichana ya Utumishi, baada ya moto kuteketeza bweni la shule. Mwanao alinusurika ila ajali ilimpokonya mama.
We were going for our daughter because of the distress call. I could only do what a father can do. If Patience was in Mombasa, I would have planned to travel the following morning. I saw it was only 40 minutes away and I will be in school.
Mumewe Faith, Emmanuel, akiletwa kwenye ibada ya mazishi na ambulensi kwani bado anapokea matibabu kwa majeraha aliyopata. Faith alitajwa kuwa mtu wa watu, mkakamavu na kama mama aliyependa na kujivunia malezi aliyotoa kwa wanawe. Mwanawe Patience akisema mamake alimsaidia sana katika somo la hisabati.
Because of her, I managed to score an A for your mathematics. And yes,
She chose a path which I don't think there is any other educated graduate lady can take. Right from our firstborn Abel, Patience and Baraka. She told me I need no maid to take care of my kids.
Katika kaunti ndogo ya Bahati, familia ya Precious Wangechi ilifanya ibada ya mazishi yake. Precious ni miongoni mwa wanafunzi walioangamia kwenye moto bwenini na aliwasaidia wengine kuepuka ndimi za mauti, ila yalimfikia.
I'm encouraged to know that Precious was a girl who loved Christ. She was devoted to God. It gives me hope that one day I'll be the Precious once more.
I just lack words. I really miss Precious. I hope she's happy.
You realize she was a good leader na alisaidia wenzake katika masomo na mambo mengi sana hata katika imani.
Huko Gilgil, Cecilia Wanjiku ni mwanafunzi mwingine shujaa aliyezikwa kwa huzuni na majonzi.
All I'll ask the government is to speed up the investigation. All those people who are involved in this incident should be brought to book.
Mazishi ya wanafunzi wengine yalifanyika katika kaunti za Kericho, Narok, Embu, Kajiado na Nandi. Wanafunzi watatu wakitarajiwa kuzikwa Jumanne ijayo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Tunasema makiwa, taarifa nzito ya kusikitisha sana.
Bila shaka.